Inahitaji heshima yake. Hai kama sehemu ambayo tunaweza tukasema chuo cha wanasiasa wengi vijana inahitaji heshima yake.
Kweli tunahitaji heshima zetu.
Na nikamwambia ninahitaji siku ya kuja Hai nitulie, tuzunguke maeneo kata kwa kata, alafu usiku twende tukatafute baraka kwa kaka. Kwa hiyo nitarudi Hai, nitarudi Hai siku si nyingi na mtaelezwa. Leo nimeanzia Vunjo, nimekwenda Moshi vijijini, sasa hivi niko Hai na ninasubiriwa Moshi mjini.
Sawa.
Sasa uzuri wa Hai ni kwamba hapa mimi ndo natakiwa nifundishwe injili ya mapinduzi na mageuzi.
Kweli.
Sidhani kama mimi ndo ninatakiwa kuwafundisha injili ya mageuzi katika nchi hii.
Tajua.
Hai ni watu ambao mlishajielewa miaka mingi, mmekwisha jitambua miaka mingi, mnaelewa tofauti ya Hai inapokuwa chini ya chama kisichokuwa cha mapinduzi na Hai inayokuwa chini ya Chama cha Mapinduzi.
Kweli baba.
Kwamba leo niwaulize eti watu wa Hai, nianze kuhubiri injili ya mabadiliko, nianze kuhubiri injili ya mageuzi, nianze kuambia mabaya Chama cha Mapinduzi, nitakuwa ninawavunjia heshima.
Hapana. Ni kweli baba, usianzie huko.
Lakini kama mgombea ninatambua nina wajibu wa kuja kuwasalimia na nina wajibu wa kuwaomba kura kwa unyenyekevu na heshima zote.
Utapata baba, tutakupa.
Na hilo ndio jambo lililokuja kwamba mnione nimefika. Mimi ninaweza kusema kwamba ni kijana wa Hai,
Sawa.
ni kijana wa Hai,
Wahai.
na siwezi kuona aibu kwamba kuibuka kwangu kwa siasa, nitasema, si ndio?
Ndio.
Kuibuka kwangu kwa siasa nimetoka kwenye ubavu wa Freeman Aikaeli Mbowe. Yaani huyu jamaa huyu ndio aliona hiki kipaji cha siasa, si ndio?
Ndio.
Nimekaa na kaka Mbowe tangu mwaka 2005.
Asante.
2005 ndipo nilipoanza kuwa karibu na Freeman Mbowe.
Asante.
Wakati huo nikiwa mwandishi wa habari na nikiwa mwandishi wake wa habari. Nikapanda panda kidogo, nikawa msaidizi wake kwa nyakati kadhaa. Jamaa akaniambia, dogo njoo. Mimi naambia acha kwanza tupige jalamba huku chumba cha habari huku, tuyajenge huku.
Sawa.
Muda ulipofika mwaka 2014 akaniambia sasa ni wakati wako wa kutoka huko uje, wewe ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye kipawa cha siasa, ni mtu mwenye kipawa cha uongozi, njoo tushirikiane pamoja. Na mimi nikamwambia kaka, tumekaa na wewe miaka yote, ninakuheshimu, nina kauli gani na uwezo gani wa kukukatalia? Kumbe ameona mbali mzee. Leo ninapokaa ninajivunia maisha takriban 18 niliyoishi na Freeman Mbowe. Nimejifunza mambo mengi ya kwenye uongozi, nimejifunza mambo mengi ya kwenye siasa, na ninaendelea bado kujifunza kwake na kamwe sitoacha. Yaani mimi hata akinifungia geti atanikuta getini nimelala. Namwambia mzee nifundishe siasa.
Asante baba.
Hata akinifungia geti atanikuta mlangoni, akifungua asubuhi namwambia kaka, nipo nahitaji nondo nifundishe siasa. Sitoacha kujifunza siasa kwa Freeman Mbowe.
Asante, mweleze.
Na leo niwaambie watu wa Hai, niwaambie watu wa Hai, kuna watu wanamchezea Mbowe hawaijui thamani ya Mbowe.
Kweli kabisa.
Kuna watu wanampuuza Mbowe hawajui thamani ya Mbowe.
Kweli.
Ninajua hapendi tuyaseme haya, hapendi.
Kumbeza, wanaanza kumuona si kitu, wanaanza kumuona si lolote. Kweli waliosema wape pesa na madaraka uwajue, kuna watu tumewapa madaraka tumeweza kujua rangi zao halisi.
Asante, ni kweli.
Mbowe anahitaji heshima kwenye nchi hii.
Mtoto wako
Mbowe anahitaji, kama ingekuwa ni uwezo, anahitaji kujengewa hata sanamu, watoto wajifunze wa miaka ijayo namna siasa za mageuzi nchi hii zilivyoendeshwa kisayansi mpaka kufikisha hapa sasa.
kweli. Kweli baba, kweli.
Tumwache,
Akaya mali.
tumwache. Lakini wale wanaomvunjia heshima, wanaomvunjia adabu, mimi ninawaambia itawachukua miaka mingi kuweza kufanikiwa kwa kumdharau Mbowe.
Hawamwezi.
Sisi wengine, mimi leo ninagombea urais, lakini akitokea Mbowe hapa, mimi nitakuwa kama mkuu wa wilaya tu, yaani nitakuwa kama mkuu wa wilaya.
Kweli.
Wanasema sikio haliwezi kuzidi kichwa, si ndio?
Kweli.
Sikio haliwezi kuzidi. Na mimi sitotokea nikasema eti mimi ni mjuzi wa siasa, mjuzi wa uongozi, eti kumzidi Freeman Mbowe aliyenilea na kunifundisha kisiasa. Kwa hiyo ninajua ninazungumza na watu wa Hai ambao mnajitambua, mnaelewa namna gani ambavyo Hai imejengwa nje ya Chama cha Mapinduzi, mnaelewa. Mnaelewa hali ya mazingira ilivyoboreshwa nje ya Chama cha Mapinduzi, mnaelewa. Mnaelewa Tanzania iliyokuja kujifundisha elimu bora jimbo la Hai, mkiwa waasisi wa kitu kinachoitwa sekondari za kata. CCM wakachukua sera hiyo wakaisambaza nchi nzima, chimbuko lake ni Hai. Mnaelewa namna ambavyo miundombinu inavyopiganiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Miaka mitano iliyopita, watu wa Hai mnaweza mkawa mashuhuda wa namna gani ambavyo Chama cha Mapinduzi kinapoongoza, kinapowarudisha watu nyuma badala ya kuwapeleka mbele. Nyinyi ni mashahidi. Nyinyi mnaweza mkalieleza taifa kwamba CCM inapoongoza badala ya kwenda mbele inaturudisha nyuma. Sasa kama nilivyowaambia, sipaswi kuhubiri injili ya mageuzi ndani ya jimbo la Hai. Niwaombe mambo mawili. Niwaombe mambo. Chauma, Chauma. Na mimi nikiwa sio tu kwamba ni mgombea urais, lakini kama mtendaji mkuu wa chama hiki, ninawaambia tuko tayari kubeba mikoba ya maendeleo ya jimbo la Hai, tuendeleze pale tulipoishia mwaka 2020. Tuko tayari kubeba mikoba tuendeleze Hai ilipoishia mwaka 2020. Hai ilipiga hatua kubwa sana. Ilikuwa ukija Hai una mambo ya kujifunza. Leo unakuja Hai huoni cha kujifunza. Nawaomba sana. Naomba mumwamini James Mbowe. Njoo mshikaji wangu, dogo wangu. Ninaomba sana mumwamini James. Hivi tangu lini nyoka akazaa kenge? Inawezekana kweli? Eti simba akazae paka? Inawezekana kweli? Mjusi akazae kenge? Inawezekana? Mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio? Sisi wengine tunajifunza kwa mbali, lakini dogo anajifunza kwa karibu sana. Hekima, ustahimilivu. Mimi sijawahi kuona mwanasiasa mwenye ustahimilivu na uvumilivu kama Mbowe. Sijawahi. Sijawahi kuona. Kwa hiyo ninaamini na James naye hatocheza mbali kwenye nyayo za babake.